الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tutakumbushana alhasanati wassayiat, yani kufanya mambo yaliyo mazuri na kuacha yale yaliyo mabaya. Mema na mabaya ndiyo khutba yetu ya leo. Ndugu zangu Islam, nawahusia na najihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la kwanza katika khutba hii, kwa sababu wale watu wanaomcha Allah azza wa jalla kulingana na Qur'ani kitabu chetu, hao ndio watakao faulu. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha wacha Mungu wao ndio watakao irithi pepo. Ukifungua katika suratu Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Hiyo janna inayosifiwa ndiyo ambayo tutakayowarithisha waja wetu kina nani? Wale wanaomcha Allah, wale ambao wameshikana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha, na wale ambao wamekatazika na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza. Hao ndio wacha Mungu na hao ndio watakaoirithi pepo. Jambo la pili, ndugu zangu wa Islam, kabla kuingia katika maudhui yetu alhasanati wasayiat, Allah subhanahu wa ta'ala anasema siku ya Kiyama, wawudhi'a alkitabu, na kitabu siku hiyo kitawekwa, ay kitabu al-a'mali alladhi fihi aljalilu walhaqir, kila mmoja atapewa kitabu chake. Tunamwomba Allah ajalie sisi tuwe miongoni mwa kupewa vitabu vyetu kwa mkono wa kulia. Kila mmoja atapewa kitabu chake. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, siku hiyo utawaona wale watu ambao ni wakosefu, watu ambao ni waovu, mushfiqina mimma fihi, wanababaika na kuogopa na kutetemeka. Kwa nini? Kwa yale ambayo watakayo yashuhudia na kuyaona katika kitabu hicho.
Wayaqulun, na huku wakisema, ya wailatana, ole wetu, maangamivu ni ya kwetu leo. Mali hadha alkitab, kitabu hiki kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hiki hakikuacha dogo wala kubwa isipokuwa yote hayo yamedhibitiwa na kusajiliwa katika kitabu hicho. Wawajadu ma amilu hadira, na watakuta yote yale ambayo walioyafanya yamehudhurishwa na kusajiliwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako siku hiyo hato mdhulumu mja wake yoyote. Ni siku adhim, ni siku kubwa ndugu zangu Waislam, siku ambayo Allah akatukumbusha katika aya nyingine, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, kila nafsi, ay kila mtu atakuta yale mema mazuri aliyoyafanya. Wama amilat min su, na yale mabaya aliyoyafanya pia atayakuta siku hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, lakini tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, watakapoyaona mabaya wale watu waovu watatamani ingelikuwa yale mabaya walioyafanya yangelikuwa masafa marefu yasiwe karibu na wao. Lakini wapi? Allah anasema yunabba'u al-insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar, mwanadamu siku hiyo atakhabarishwa na kuelezewa yale mambo na matendo yote aliyoyatanguliza na aliyoyachelewesha. Bali al-insanu ala nafsihi basira, ndugu zangu Waislam, bali kila nafsi ni shahidi juu ya nafsi yake yeye mwenyewe. Kila mmoja anajua baya alilolitenda na zuri alilolitenda, amelifanya kwa ajili ya Allah au amelifanya kwa ajili ya watu. Walau alqa maadhira, siku hiyo itakuwa hakuna udhuru, sababu mwanadamu atakuwa analalama na kubabaika na kutoa udhuru mbalimbali. Ibadallah, tukisha yajua haya na kuyafahamu haya na kuyatambua haya ambayo tumeyasoma katika aya hizi hivi punde, cha msingi ni nini? Tumcheni Allah azza wa jalla. Baada ya kumcha, wa akthiru min alhasanati wa tarki sayiat, tukithirishe kufanya matendo ambayo ni mazuri na kuacha yote yale yaliyo mabaya. Fa innaha tariqun najat, kwa sababu kufanya matendo yaliyo mazuri ndiyo njia ya pekee yake ya sisi kuokoka na mateso ya Allah azza wa jalla. Watubu, na tubieni enyi ndugu zangu Waislam, minas sayiati qabla almamati, kutokana na mabaya ambayo tunayoyafanya kabla ya mauti hayajatufikia. Ikiwa hutotubia kutokana na mabaya uliyoyafanya, fa innaha tariqul halakati, hiyo ndiyo njia moja ya wewe kuangamia, waliyadhu billah. Ndugu zangu Waislam, tunaposema hasanat, mambo mema, mambo mazuri, tukithirishe kuyatenda. Bali kwa upande mwingine, miongoni mwa mambo mema na mambo mazuri ya sisi kuyafanya kama umma ni kuhuisha, kubainisha, kufundisha, kukumbusha, Kuhamasisha ubaya wa aina yoyote ule ambao unakwenda kupelekea umma huu kuangamia. Miongoni mwao ni kupiga kelele juu ya madawa ya kulevya ya aina zote. Miongoni mwao mwa dawa hizo ni majani yaliyozuka hivi karibuni, majani ya mugoka, ambayo yameharibu akili za watu wengi, ambayo yamekuwa ni yenye kuvuruga uchumi katika jamii. Majani hayo yamepelekea kutenganisha jamii. Baba hawaoni wanawe, mama hamuoni mumewe, kisa ni watu kutafuna majani haya. Na hayazungumziwi leo. Zamani yamezungumzwa madhara ya mairungi. Leo imekuja hali mpya ya kuona tumefika mwisho, ni lazima watu wapige kelele kutokana na jambo hili. Kwa hivyo miongoni mwa mambo mema ni sisi tuhuishe yale mambo ambayo yatapelekea umma huu kusonga mbele, wala si jambo la kunyamaziwa. Mashehe walikuwa wakisema wanaonekana labda wanapiga vita vitu fulani, lakini leo angalia, si mashehe si wanasiasa, wote wameona kuna madhara katika kutumia matumizi ya madawa ya kulevya. Tuje katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi maarufu kwenu ndugu zangu Waislam, an Abi Amr Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu. Sahaba huyu anasema, hadithi ni ndefu lakini tumechukua sehemu ya hadithi. Mtume alayhi salatu wassalam amesema, man sanna fil islami sunnatan hasanatan, yoyote atakayehuisha mwenendo mzuri katika dini hii ya Kiislamu, jambo hilo likawa halipingani na mafundisho ya Allah wala halipingani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, falahu ajruha, atapata malipo mazuri na thawabu kutokana na lile jambo ambalo umelianzisha la kuhamasisha watu kujua yale mabaya. Wa ajru man amila biha min ba'dihi, si wewe umeanzisha, basi utapata ujira wa yale watu ambao watakaofuata jambo hilo baada yake. Kisha min ghairi an yankusa min ujurihim shay'a, pasina kupunguziwa ujira na thawabu wa hayo matendo yenu mlioyafanya. Wewe ulianzisha unapata thawabu, na wale watakaofuata watapata thawabu, na hamupunguziwi thawabu, kila mmoja anapata, bali wewe ulianzisha unapata mara mbili. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, na yeyote atakaye pelekea kuanzisha mwenendo mbaya katika jamii, kana alayhi wizrun, atabeba madhambi. Wa wizru man amila biha min ba'dihi, na atabeba madhambi ya wale watakaolifanya jambo hilo baya baada yake yeye. Wao wanapata madhambi na wewe unapata madhambi na unapata madhambi kila wanapolifanya jambo hilo. Min ghairi an yankusa min auzariha shay'an, pasina kupunguziwa madhambi yao wote wawili. Rawahu al-Imamu Muslim. Tunamaanisha nini? Nabii Adam alayhi salam alikuwa na wanawe wawili, walipigana, mmoja akamuua mwenzake. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hatoua mtu kwa dhulma leo isipokuwa malipo ya kuuawa huyo mtu yanakwenda mpaka kule yule alianzisha mambo ya uuaji. Na wewe leo unamchukua binti ya mtu, unakwenda naye faragha, unakwenda kufanya naye mambo yasiyokuwa sio, kisha unajigamba kwamba mimi ndiye niliyemwanzisha binti huyu.
Lau ataendelea kufanya uzinifu, basi jua ya kwamba unabeba madhara. Enyi ndugu zangu Waislam, kutokana na haya yote ni wajib juu ya kila Muislamu an ya'mala alkhaira walhasanat, juu ya kila Muislamu haibagui kufanya mambo ya kheri na mambo ambayo ni mazuri. Pili, wa an yad'u wa yadullu al-akharin, kisha awaite na awaonyeshe watu wengine ila amali alkhairi, kufanya mambo ya khairi, wa tarki sayiat, na kuacha mambo maovu. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja kuangalia ubaya uko wapi, ukawa na dalili zako ambazo zinafungamana na kitabu na sunna, ukawa ni mwenye kutoa mwongozo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani, man jaa bil hasanati falahu khairun minha, yoyote atakayekuja na jema, atakayekuja na mema kwetu, Allah anasema maneno haya, falahu khairun minha, basi atapata malipo bora kuliko wema aliyoufanya. Pili, wahum, na hawa watu ambao wanaofanya wema na mambo mema, min faza'in yawma idhin aminun, wao kutokana na fazaa, kutokana na babaiko, kutokana na hangaiko la siku ya Kiyama, aminun, wao watakuwa ni wenye kusalimika. Maana ya hii aya hii muna ndani yake hathun ala fi'li alhasanat, kuhimizwa watu katika kila zuri kulifanya, kwa sababu Allah ameahidi wanaofanya mambo mazuri, mambo mema, amewaahidi ahadi mbili. Alwa'du alawwal, ahadi ya kwanza, an yujziyahu khaira, kila anayefanya hasana, mambo yaliyo mazuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kheri, kwa maana ya kuwa man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, wema wako mmoja Allah anakulipa mara 10. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Enyi ndugu zangu wa Islam, ahadi ya kwanza ya Allah ni kuwalipa malipo bora wale wanaofanya mambo yaliyo mema. Ama ahadi ya pili ya Allah azza wa jalla, anna Allah yu'minuhu min alfaza'i alakbari yawm alqiyama, ni kwamba Allah azza wa jalla atawasalimisha wale wanaofanya ihsani na mambo yaliyo mazuri kutokana na fazaa na hofu na babaiko na hangaiko la siku ya Kiyama. Tunajua watu watababaika, watu watahangaika siku hiyo ya Kiyama. Jua litakapoletwa umbali wa mil moja ya hapa duniani, watakimbia huku na kule kuwatafuta watu watakao waombea shifa. Sasa wale wanaofanya hasana hawatobabaika. Ndio Allah akasema, innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna, hakika ya wale ambao waliotanguliziwa mafanikio hapa duniani wakawa ni wenye kufanya hasanat, mambo yaliyo mazuri. Wana nini watu hawa? Ulaika, hao Allah anasema anha mubadun, watawekwa mbali na moto wa Jahannam. La yasmauna hasisaha, hawatosikia mvumo wa moto wa Jahannam, hawatasikia namna moto utakavyokuwa unakula mili ya makafiri. Tunajua kuni zinapotiwa katika moto kuna sauti ambayo inatoka, inategemea na aina ya miti iliyotiwa ndani ya kuni. Sasa watu watakapotiwa ndani ya Jahannam, waliyadhu billah, Allah tujalie ni wenye kuipata pepo ya Rabbal Alamin. Hawatasikia hasisaha, ile saut, mvumo na mroromo wa moto. Wahum fi mashtahat anfusuhum khalidun, wao watakuwa katika janna. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Na huko watapata kila kinachotamaniwa na nafsi zao milele. La yahzunuhum alfaza'u alakbar, wao hawatahuzunishwa na fadhaa hiyo ya siku ya kiyama iliyo kubwa. Watatalaqahum almalaika, bali watapokelewa na malaika, huku malaika wakiwaambia hadha yaumukum alladhi kuntum tuadun, hii ndio ile siku yenu ambayo mulioahidiwa mlipokuwa duniani, mnakumbuka? Basi leo ndio hiyo siku. Kwa hivyo aya hii, ndugu zangu wa Islam, muna ndani yake chachu au muna ndani yake motivation ya kuwa motivate watu wakithirishe kufanya matendo yaliyo mazuri na wawache yale yaliyo mabaya. Kinyume chake, nikimalizia khutba hii, Allah subhanahu wa ta'ala akasema waman jaa bisayiati, na wale watakao kuja kwetu wakiwa ni waovu, wamebeba mambo maovu, nini malipo yao? Allah anasema fakubbat wujuhuhum finnar, wao nyuso zao zitapenduliwa na kusenuliwa na kusenukishwa katika moto wa Jahannam. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hakika hakuna malipo mengine watakayopata isipokuwa yale ambayo walioyafanya. Aya nyingine Allah akasema waman jaa bisayyi'a, na yule atakayekuja na maovu na mambo mabaya, fala yujza illa mithlaha, hatolipwa isipokuwa mfano wake. Mwenye kufanya mema, mwenye kufanya mazuri analipwa 10 kwa ajili ya wema wake mmoja au jema lake moja. Lakini wale wenye kufanya maovu, angalia uadilifu wa Allah, analipwa ule ule uovu wake, wa hum la yudhlamun, na Allah hato wadhulumu. Katika aya hizi nazo zinakusudia kutuambia nini? Muna ndani yake at-tahdhiru min as-sayyi'at, watu wawe mbali na mambo ambayo ni mabaya, na wajue ya kwamba ikiwa watadumu katika mambo ambayo ni mabaya pasi na kutubia, basi wao watakuwa ni miongoni mwa wale ambao watatupwa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ujumbe kwa wazazi, tuweni na mutabaa kuwafuatilia watoto wetu. Janga limeingia, liko kitambo, twalia mairungi, mugokaa, sigara, bangi. Lakini je, wazazi tunafanya mutabaa wa watoto wetu? Munaangalia mabadiliko ya watoto? Tunaangalia mabadiliko ya watoto kielimu, lakini hatuangalii kitabia. Nimebebwa na mmoja katika watu wa bodaboda, aniambia, mbona mumechelewa nyinyi kupiga vita hivi vitu? Sisi tunashuhudia watoto wa shule wakipawa pesa ya break, wanachangisha 10, 10, 10, 20, 100, wanachukua majani haya na wanaendelea kula. Nyumbani wazazi hawajui, anajua mtoto wake amekula chocolate. Na vijana, ujumbe huu uwafikie. Ili kukamilisha vita hii ni watu wawache kuyafuata yale mabaya. Tuacheni kutumia vitu hivi ili demand ya hivi vitu virudi chini. Iwapo tutatumia, mashehe tutapiga kelele, wanasiasa watapiga kelele, lakini hakuna mafanikio yatakayopatikana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atubarik na atujalie kuwa ni miongoni mwa wale wanaosikiliza maneno ya haki na kuyafuata. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat ya qadhi al hajati wa ya kafi al muhimmat.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا أكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وارحمنا ولا تعذبنا، وارحمنا ولا تعذبنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.